Bwana Yesu asifiwe. Napenda niwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Mvua za Baraka Online TV, kumbuka huu ni wakati mwingine tena napenda nikukaribishe katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Watafuteni. Kipindi hichi ni kipindi ambacho kinakuletea watu ambao wametumika kwenye kazi ya Injili katika sehemu mbalimbali na kwa namna mbalimbali, lakini pia tumekuwa na waimbaji wa Injili ambao wana mchango mkubwa sana kwa kanisa la Mungu Tanzania, kwa kanisa la Mungu ulimwenguni mote. Na ukipita maeneo mbalimbali unazisikia nyimbo mbalimbali, na wakati mwingine huwajui hawa watu, unawaona pengine kidogo tu kupitia video zao, lakini pengine historia zao hujui, wanatokea wapi hujui, wanafanya nini hujui. Basi kipindi hiki cha Watafuteni kitakuwa kinakuletea watu wa namna hiyo ambao wamehusika sana na kazi ya Mungu kwenye taifa letu la Tanzania na hata nje ya Tanzania. Tutakuwa na watu pengine siku za mbele huko ambao wanatoka nje ya Tanzania lakini wametumika pia katika ufalme wa Mungu na Kristo. Sasa nataka leo nikueleze jinsi ambavyo tuna mtumishi mwingine wa Mungu mzuri sana, kijana wa Kristo ambaye yuko imara, thabiti, hodari, ambaye ametumiwa miaka tu ya hivi karibuni. Nyimbo yake ilikuwa hakuna harusi yoyote ya Kikristo usisikie wimbo wake, na huyo sio mwingine, nataka nimlete kwako mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, Edson Mwasabwite, ambaye ndio muasisi wa wimbo unasema ni kwa neema tu na rehema. Leo niko na Edson Mwasabwite, mtu wa Mungu. Karibu sana studio za Mvua za Baraka Online TV. Karibu sana.
Asante Bishop.
Habari za siku?
Nimefurahi kwa kweli. Ni njema kabisa.
Muonekano wako wa sasa sio ule wa wakati unaita ile kwa neema ile. Sasa unaonekana uko vizuri sana, unang'aa.
Tunashukuru Mungu baba.
Inaonekana Bwana amekupeleka mahali.
Kabisa Mungu amenipeleka mahali pengine.
Sio bure.
Kabisa sio bure. Ni kwa neema tu tumetoka mbali.
Sio bure. Ni kwa neema. Haleluya, haleluya.
Hii ndo mbali yenyewe.
Kama wimbo wenyewe ulivyo.
Kabisa tunatoka mbali.
Uliwaza nini kuleta ule wimbo?
Uwimbo Bishop ni maisha yangu.
Oh.
Nashukuru Mungu alinipa mafunuo, lakini kitu nilichokiimba nimeimba maisha yangu kabisa.
Ya kwako mwenyewe.
Yaani mpaka hapa nimefika ni kwa neema tu kabisa.
Ni kwa neema tu. Sasa hiyo neema haitaondoka.
Yaani namuomba Mungu isiondoke.
Itabaki, itakaa.
Napokea kwa jina la Yesu kabisa, napokea.
Itakaa kabisa. Mimi nakutamkia itakaa na itaendelea. Na Mungu ataleta nyimbo zingine nyingi, atafungua milango mingine mikubwa zaidi.
Amen, amen. Amen, amen.
Watu wanaweza kujiuliza kwamba Edson Mwasabwite ni nani? Ni mtu ambaye tunamuona tu anaimba, anatoka wapi huyu mtu wa Mungu, ameanzia wapi mpaka leo amefikia pale? Je, ni baba wa familia? Ni mtu wa namna gani?
Edson Mwasabwite ni mtu ambaye ametoka mbali kama nyimbo yake ilivyo.
Ilivyo sawa sawa.
Ametoka mbali sana.
Amen.
Na kipindi ninaanza kuimba wimbo, Mungu aliponipa mafunuo, kipindi hicho nilikuwa sijaoa.
Ulikuwa hujaoa, ulikuwa single.
Nilikuwa sijaoa. Nilikuwa niko single.
Lakini
Ingawa kuna watu wengine ambao wanatukosea sana sana.
ndio.
Wanajifanya wanatufahamu sana. Nakumbuka kuna kipindi fulani niliwahi kupigiwa simu na mtu aliongea mambo mazito sana. Sema Mwasabwite toka toke, alioaga sijui nini na nini, alafu akaacha mwanamke. Ni vitu ambavyo vipo kwa sisi kama watumishi, hatuwezi tukavikwepa, kwa sababu neno linasema kila mwenye kupenda kuishi maisha ya utauwa lazima atauziwa kabisa.
Ataudhiwa. Asante sana, ataudhiwa.
Kwa ni vitu ambavyo kidogo vinatusumbua, lakini mbaya zaidi utakuta watumishi wengine wanazisikiliza sana hizo kuliko kumsikiliza Mwasabwite wenyewe.
Asante sana. Mtu mwenyewe kuuliza,
Wanakuwaga hawanaga hata muda wa kutafuta namba za Mwasabwite ziko wapi. Wanaamini sana watu. Kwa kweli Mungu atusamee sana. Watumishi wengi wameingia kwenye dhambi ya kuamini uongo bila kupata uhakika.
ndio.
Kwa hiyo ni Mwasabwite ni mtu ambaye ametoka mbali kama wimbo wake unavyosema.
Sasa huu ni wakati mzuri, umesikia Edson, huu ni wakati mzuri unapozungumza vitu kama hivi. Unajua hata kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wengine hawajui watawapateni wapi. Unajua wewe katika mtazamo wako, tuko hapa Mvua za Baraka, wewe unajiona kwamba unapatikana, lakini watu wanayekutafuta unajua hawakupata. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana.
Ndio baba.
Mwaka 2015 nilikuwa na mdogo wetu mmoja anaolewa, wa mwisho kuzaliwa kwenye familia yetu, ni wa kike wa mwisho, na nilikuwa nawaza kuhusu wewe, umeelewa?
Kweli.
Lakini kwanza sijui nakupata wapi, umeelewa? Na mtu mmoja tu alikuja tu alinionyesha hiyo CD, akasema unamwona mwimbaji huyu? Ndio hiyo sasa, hiyo ya kwa neema imeshika.
Imeshika Tanzania. Hiyo ilikuwa mwezi Oktoba mwaka 2015. Kwa neema sasa imeshika, si kawaida. Umenielewa?
Nimeelewa.
Sasa nasema namtaka huyu mtu, lakini unampata wapi?
Ilikuwa show.
Unaelewa eh? Wakati mwingine unakuta kuna zile namba mlikuwa mnaweka kwenye CD zinapigwa hazipatikani. Labda wewe mwenyewe pengine wakati uko kijijini kwa ajili ya kazi za Injili, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine hawa watumishi wa Mungu hawajui jinsi wanaweza kuwapata. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tuna kituo kama hichi cha Mvua za Baraka Online. Mtu akitutafuta sisi, tutamwambia unampata wapi Mwasabwite. Tunamwambia unampata wapi mtu fulani, ili watu waweze kupata kuelewa. Lakini pia unapata nafasi kuja kama hapa, unafafanua. Kwa mfano sasa unasema watu walikuwa wanakuzulia umewahi kuacha mke, kumbe hata kuoa ulikuwa hujawahi kuoa.
Kabisa.
Ulikuwa hujawahi kuoa.
Sikuwa sijawahi kuoa na nilikuwa sina hata mke.
Na sasa umeoa
Sasa hivi nimeoa na Mungu amenibariki, nina watoto wawili na mke mmoja.
na mke mmoja ambaye hutarajii kumwacha.
Hata siku moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndio Edson anasema kwa kweli watu wamekuwa wakiwakosea, na hili jambo ni kweli katika taifa letu la Tanzania.
Yeah.
Watu wamekuwa wakiamini sana habari za kusikia
Za kuishi wanaamini sana. Yaani wanatukosea.
kuliko kumsikia mtu mwenyewe.
Wanatukosea sana.
Ndio maana Biblia inasema usihukumu kwa haraka. Na kama una hukumu, fanya hukumu ya haki. Hukumu ya haki ni pale ambapo umepata ushahidi kwamba kwa ushahidi huu naweza kumhukumu huyu mtu kwamba ni mkosa au kaonewa.
Umepata ushahidi. Yeah.
Lakini tu kwa kusikia tu kwenye mitandao za social network, hiyo mitandao ya kijamii kwamba oh, si fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. Na watu wengine, watu wabaya sana, unajua wanaandikaga hata mmekufa wakati mko hai.
Yaani hao wanaotutabiria kufa wakati tuko hai watakufa kwanza wao.
Unasemaje kuhusu kitu watu wanachokizungumza kuhusu kiki, kwamba eti mtu anataka kutoa wimbo ajitangaze kwanza amekufa, alafu baadaye atoe wimbo?
Ni kitu sasa we kiki uzuri wake watu wanashindwaga kuelewa. Unajua sisi ni waimbaji wa gospel. Kuna neno fulani wanatuitaga wasanii.
Ndio.
Sipendagi sana.
Wewe sio msanii bwana, mtumishi wa Bwana.
Mimi sio msanii kabisa. Sisi ni waimbaji wa gospel.
Ndio.
Na ukisoma Biblia inasema msiige
Msifuatishe namna ya dunia hii.
namna ya dunia hii. Unajua sisi ni watumishi Warumi, so, yep.
Warumi sura ya 12 mstari kuanzia wa kwanza.
Unajua sisi ni Wakristo Na sisi ni watumishi.
Ndio. Ndio.
Kuna namna ya dunia inavyoishi na kuna namna ya watumishi wa Mungu wanavyoishi.
Ndio. Wanavyoishi. Na kuangalia hata hapa ulivyovaa, una macheni, unajua hawa wenzetu hawa ambao ni wa miziki mingine, unakuta vitu vimeganda humu, wana matatu kila mahali, we mikono safi weupe, unang'aa, unang'aa upako.
Sasa matatu, unajua Bishop kabisa kabisa kabisa. Tuna nani, kuna kitu siku moja Bishop nikawa najitafakari, kuna namna fulani watu wanafikiri kwamba dunia inavyobadilika. Sijawahi kuonaga kwenye Biblia kwamba kuna wakati neno la Mungu litabadilika. Neno linasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno litasimama.
Pita litabaki hivyo hivyo, litadumu
Kwa kama neno litasimama, maana sheria za Mungu pia zitabaki vile vile kama zilivyo, haziwezi zikapungua wala kuongezeka.
kama zilivyo, haziwezi kupungua. Na Yesu anasema hivi, Yesu anasema hivi, anasema kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini hakuna yudi hata moja ya Torati na manabii itakayopita wala itakayodondoka.
Takayo. Tunashukuru Baba, kwao tunajitahidi, sipendi sana.
Ndio.
Tulikuwa tunazungumzia habari za kiki, namna ya kumtambulisha mtu Mungu ana namna yake, na namna ya kutambulisha shetani sijui nini ana namna yake.
Ndio kiki. Ndio. Namna yake sawa.
Labda sijajua, kwa sababu mara nyingi sana mtu anaweza akawa amekuja kwa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu.
Ni mbwa mwitu
Ninachojua tu kwamba Mungu hahitaji ushindani, sawa?
kufanya.
Wakati mwingine anaweza akakutumia Bishop, kama hivi leo nimekuja kwenye hii TV ya Mvua ya Baraka, lakini pia njia za Mungu zinakuwa ziko na utukufu wake Mungu.
Ndio. Ndio. Kabisa, kabisa.
Hata ukifuatilia kwamba kweli hapa pana Mungu amehusika. Wakati mwingine Mungu anaweza akatumia watu kutaka kumtambulisha Edson.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna media leo hii channel ya Mvua za Baraka, inawezekana kuna watu wengine ambao hawapo Tanzania walikuwa wanatamani Edson tunampata vipi?
Za Baraka.
Bahati nzuri Mungu amesaidia, tumekutana channel hii.
Ndio. Kupitia chaneli hii watakupata.
Najua unanipata YouTube, unanipata Instagram.
Usiseme tu hawapo Tanzania, mimi nakuhakikishia hivi tulivyo hapa sasa hivi live, kuna watu wanatufuatilia US, wako watu ambao nina hakika wako Houston, Houston kule Texas wanatufuatilia.
Ndio baba. Wow.
Kuna watu wako Botswana, kuna watu wako Dubai, kuna watu wako German, kuna watu wako Canada, Kila mahali, na hao wengine nawasiliana nao, wako watu Nakuru Kenya, wako watu Nairobi,
Yeah. Nina watu wengi sana kwa wananifuatilia.
wanatufuatilia.
Ya kweli.
Hivi karibuni baada ya kuanzisha hii channel, kuna mmoja mtumishi wa Mungu kutoka Kenya anaitwa Ann, naye ni mwimbaji. Anasema namshukuru Mungu sana kwa sababu sasa tumepata channel, hata tutawaona waimbaji wa gospel. Kwa sababu hizi channel nyingi zinawaleta waimbaji wa gospel, lakini kama vile kwa mvua ya vuli, sio masika.
Sio masika.
Lakini hii channel ya Mvua za Baraka itawaleta waimbaji wa gospel kama mvua za masika. Yaani watakuja hapa kwa wingi ili wawajue, wafahamu kwamba Edson anapatikana Tanzania, yuko Dar es Salaam na anapatikana kwa namba hii, na kama atakosea kwa namba hii, nikimtafuta Bishop Gaudence ataniunganisha moja kwa moja na Edson.
Kwa Dar es Salaam. Na Edson Mwasabwite kabisa.
Lakini pia kunapotokea ukakasi wa aina hiyo kwamba oh, si ukaacha mke nini, unakuja hapa kuzungumza
Na sio hicho tu Bishop, unajua hata kwenye sisi waimbaji pia tuna waimbaji ambao sijajua kwamba wanamaanisha. Mfano, nimewahi kukutana na kesi moja hivi, ni mtu ananiambia, Edson, kuna kipindi nilikuwa nakutafuta lakini nikaambiwa wewe gharama yako iko juu sana, yaani kukupata wewe uje hapa inahitaji milioni 4.
kubwa sana.
Nikasema milioni 4. Lakini yule mtu akanisaidia, akanimtafutia mtu wa gharama nafuu, nikampa milioni 2. Jamani, sio kwamba kuna, unajua kuna vitu vingine tunapozungumzia pesa, kuna watumishi wengine mnaanza, huu utumishi huyu mtu yuko kipesa zaidi. Biblia inasema hizi fedha ni ufunguo wa nini, Bishop?
Biblia inasema pesa ni jawabu la mambo yote.
Ni jawabu la mambo yote. Kwa usipokuwa na pesa, maana yake hauna jawabu la nini?
Ndio. Ndio. La mambo yote.
Hauna jawabu la
Hii ina maana katika kuuza na kununua
katika kuuza na kununua, hata studio, hata nani. Leo hii tuko Mvua ya Baraka, kuna hela zinatumika.
huwezi kwenda. Ni hela hizi. Ni hela hizi.
Kwa watumishi, msitutenge na hela. Kwa nini mnatutenga na hela?
Haleluya, haleluya.
Kwa nini mnatutenga na hela?
Na jana sasa huyu anayesema kwamba huwezi kumpata Edson kwa milioni 4.
Uweze ukampata Edson, lazima uwe na milioni. Kwa nimekutafutia mtu unaweza ukampa milioni 2 na akaja na akafanya.
2.
Sasa hizi pia ni vitu ambavyo sio vizuri, na kama wewe ni mwimbaji unafanya hivyo, ninakwambia hivi mbele ya Bishop hatima yako ni mbaya sana.
Figisu figisu ina. Ndio. Anawakosea.
Anatukosea, lakini kumbuka Mungu tunayemtumikia anakuona, na mpaka taarifa imenifikia.
Anawakosea sana. Na mpaka taarifa imekufikia.
Sasa kama ulikuwa na hiyo tabia, achana nayo.
Achana nayo. Kila mtu ana neema yake. Hizi kwa mfano, ngoja nikwambie Edson. Hizi nyimbo za kwa neema zimeimbwa nyingi sana.
Ni kwa neema, ziko nyingi sana, ni kwa neema na imeshika mpaka sasa kabisa.
Lakini ya kwako wewe ilishika. Ilishika. Hizi neema zimeimbwa siku nyingi zipo, lakini ya kwako ilishika. Kwa hiyo usijaribu mtu akisema anamtaka Edson, mtafute Edson.
Tafute
Edson mwenyewe aseme bwana sina nafasi au siwezi, ndo aletwe mtu mwingine.
ya
Kama mtu moyo wake unamtaka Edson, ukimletea mtu yoyote, ukimpeleka mtu yoyote, bado hatakuwa certified, kwa sababu kiu yake haijakatwa, kiu yake haijaisha.
kwa nini umzuilie?
Anamtaka yule anayemtaka, mpeleke pale. Sasa umetuambia sasa una mke na watoto wawili, maisha yakoje?
Nina mke na watoto wawili. Maisha, nashukuru Mungu sana.
Maisha yanakwenda.
Nashukuru Mungu, Mungu amekuwa mwema.
Amina.
Ilikuwa ni tamani yangu sana. Nakumbuka kipindi hicho naanza muziki.
Ndio.
Umeniuliza jibu nani swali fulani pale mwanzoni, kusema kwa nini kwa neema? Mimi niliachagwa na wazazi wangu mapema sana. Ni story ambayo wengi wamekuwa wakifuatilia. Niliacha mapema kipindi ambacho mimi nawahitaji, wao ndo wakawa wananiacha.
Ulikuwa na umri kama umri gani?
Baba ameniacha nikiwa darasa la 6.
La 6.
Lakini mama
Wastani wa miaka 13 hapo.
nilikuwa na miaka 13, 12, ya umri huo 14, kwa sababu zamani kidogo tulikuwa tuna
Ni umri huo, umri huo. Lazima mkono ufike japo hapa kidogo.
usipofika kidogo. Lakini mama nilivyoona baba amefariki nikapoteza direction.
Kumbe kukuacha kwa baba sio kwamba alikutelekeza, alifariki.
Hapana, baba hakunitelekeza, alifariki. Yeah.
Alifariki, sawa. Nataka uelewe hilo kwa sababu akisema ameniacha mapema, unaweza kusema huyu ndugu alitelekezwa.
Hakunitelekeza.
Baba alifariki
Hakunitelekeza, ingawa pia mimi nimelelewa na mama
muda mrefu
muda mrefu. Mama walitengana na baba yangu muda mrefu nikiwa mdogo.
ukiwa mdogo. Sawa.
Umeona? Sasa nikaja kufuatilia baadaye sana, nikagundua kuna mambo fulani hivi ya babu yangu na mama.
Yalitokea kifamilia.
Babangu na mamangu.
Okay.
Umeona, yalichangia kwa sababu kuna mila fulani hivi, utaratibu fulani mzee hakufanya.
Yalichangia kwamba mzee aondoke.
Kwa babu akasema basi usikanyage, ikawa hivyo.
Okay. Usikanyage. Okay.
Lakini baba yangu hakunitelekeza, kwa sababu kutelekeza ni kutokudumu na kutokuthamini, ni kukukatia tamaa.
Ndio. Ni kuto kukuhudumia. Na labda niseme watu wa Mvua za Baraka, nimekuwa nikifundisha masomo ya mahusiano na ndoa. Katika vitu nimekuwa nikizungumza sana ni juu ya mambo ambayo yanamfanya mtu ampate mke, na kuna familia ambazo zinashikilia vitu vya kusababisha watu wasiishi pamoja kama mahari.
Mahali ya
Kuna watu wanashikilia mahari kwamba huyu binti asipolipiwa mahari yake aondoki. Sasa unakuta huyo watu wameshazaa mtoto. Sasa unasema asipolipiwa mahari aondoki, unampa shida nani? Anapata shida ya kwanza ni yule mtoto.
mtoto,
Anapata shida ya pili ni huyo binti yako. Kwa hiyo ni lazima kuwe na makubaliano.
kumlea mtoto,
Na nimewafundisha, nimesema katika Mwanzo sura 24 mstari kuanzia wa 50 ukisoma yule mtumishi wa Ibrahimu alikwenda kumtafutia Rebeka, alikwenda kumtafutia Isaka mke ambaye ni Rebeka, hakuombwa mahari ila alitoa kwa hiari mahari.
mahari
Alitoa kwa hiari, sio kwa vipengele kwamba kuna shuka la bibi mkaja.
kwa hiari,
Mimi sijaona Biblia imeandika kwamba kuna shuka la bibi mkaja wa babu sio la nini unatajiwa mablangeti ya kina babu ambao walishafariki.
kwamba unatakiwa kutoa mahari kiasi hiki.
Hawapo.
Hapo
Unatajiwa sijui vitenge vya kina bibi kama 6 hivi au 8.
majembe
Wakati we mwenyewe mtu anataka jembe Dar es Salaam, analima wapi? Alafu ukiambia sasa okay, naenda kuleta majembe halisi, anasema tunayageuza yanakuwa pesa.
alodagi kwa
Sasa hivyo vitu ni vikwazo katika maisha ambavyo vinasababisha watu wengine wafikie katika mazingira kama ya Edson. Alifikia mahali sasa amekosa mapenzi ya baba, amekosa ulezi wa baba, kwa sababu babu aliweka ngumu kwamba bila kufanya 1 2 3 binti yangu haendi.
haya ndio.
Basi binti amebaki pale, mama amebaki. Na baada ya darasa la 6 nini kilitokea?
Baada ya darasa 6 nikabaki na mama. Kuna wimbo fulani nimeimba upo kwenye channel yangu ya YouTube unaitwa Miezi 8. Huwa nimejaribu kuelezea story ya kilichotokea.
Okay.
Mtazamaji ukienda ukiandika tu Edson Mwasabwite, kuna wimbo unaitwa Miezi 8.
Ingia pale miezi 8.
Nimeelezea historia. Lakini nashukuru Mungu, baadaye baada ya baba kufa, mama yangu alikuwa ni mtu ambaye hawezi, kipindi hicho tulikuwa hatuendi secondary kwa kufaulu kama ilivyo sasa hivi.
Ndio.
Tulikuwa tunaenda kwa kuchaguliwa. Kwa hiyo ulikuwa unaweza ukafaulu lakini usichaguliwe.
Lakini usichaguliwe kwa sababu shule zilikuwa chache.
Zilikuwa chache kipindi hicho.
Ndio. Umefikia wastani wa marks zinazotakiwa, lakini shule ni chache.
Lakini shule ni chache, kwa hiyo unabaki. Lakini mimi nahisi hata sikufaulu.
Kwa sababu ulibaki.
Nilibaki.
Ulikuwa darasani mlisoma watu wangapi? Darasa mlikuwa watu wangapi?
Darasa letu lilikuwa na watu kama 40 na
Na wewe ulikuwa unashika nafasi ya ngapi?
nilikuwa najitahidi, nilikuwa nashika nafasi ya 4, ya 3.
Hapo ulifaulu wewe, isipokuwa tu shida ukuchaguliwa.
Umeona Lakini sikuchaguliwa. Ya, nilikuwa vizuri kwa kweli.
Na sasa ulikuwa unasoma vijijini.
Vijijini.
Vijijini miaka ile ya 80 huko tunasoma. Mimi mwenyewe nimesoma vijijini huko miaka ya 80, shule nzima darasa la 7 tulichaguliwa watu wawili tu.
Wawili tu.
Wawili tena tunatangazwa kanisani kule kanisa letu la Katoliki kule Matombo Morogoro vijijini. Watu wawili tu tumefaulu, watu wawili.
Wawili.
Na unajua kutoka mtu wa kwanza hadi mtu wa 10 ni watu mnafuatana. Ni watu mnafuatana.
Mnafuatana ya.
Lakini unakuta wakati mwingine max mnazotofautiana katika kushika nafasi ya kwanza, mwingine kushika nafasi ya 10 ni max 20 tu.
Ni max 20.
Max 5 tu. Lakini kwa sababu nafasi zilikuwa ndogo, nyinyi ambao mnasoma kipindi hichi, kila kata ina secondary school.
Yaani, ni wewe tu.
Ukishindwa kusoma itakuwa ni wewe.
Ni wewe.
Tena bure.
Bure, hakuna hata senti 5 kwa kweli.
Bure. Bure. Ukishindwa kusoma, unamsikia Edson anasema japokuwa alikuwa anashika nafasi ya 4 ya ngapi, hakuweza kufaulu kwenda sekondari, hakuchaguliwa.
Sikuchaguliwa.
Kwa hiyo ikabidi ubaki mtaani.
Yaani inabidi na mama kusema nipeleke kwenye hizi private, hakuna uwezo huo.
Private. Na miaka ni chache pia.
Ilifika, ninakumbuka kuna kipindi kaka zangu walianza kupambana kwamba sasa Mwasabwite umeanza kufanya mziki, inabidi tukupeleke shule. Kikweli mimi kipindi hicho nilikataa, kwa sababu nilikuwa tayari nimeshakuwa na nimeshajua na majukumu mengi yalikuwa mengi, kumsaidia mama nikaona sasa mimi nikienda shule na mimi ndo nataka nimsaidie mama, sasa itakuwaje?
Ushaanza kujua jua hela ya kumsaidia hata mama. Hata darasa la 7 linanitosha.
Hakuna kitu darasa la 7 nikasema hii darasa la 7 linanitosha.
Naingia mtaani.
Ndio.
Ona, naingia mtaani. Nashukuru Mungu nikajiendeleza hivyo hivyo.
Na hapa unavyozungumza sio kama darasa la 7.
Sio darasa la.
Unazungumza katika ufahamu mzuri tu.
Yaani nashukuru Mungu nikajiendeleza. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana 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 sana. Mungu ni mwema.
Ulianza kuimba mwaka gani?
Nikaanza kuimba mwaka 2007.
2007.
Nimeingia Bishop, nimeanza kuimba mwaka 2007. Nimekuja Dar es Salaam, nilipofika nilikuwa na 700,000.
Kutoka Mbeya.
Nimezita kutoka Mbeya kijijini. Nimefika hapa mjini, nimeingia studio. Mimi nilikuwa
700,000 ulipata wapi wewe? Wewe ulikuwa mtoto wa mjini japo uko kijijini.
yani kwa 700,000 2007.
Wewe Dar es Salaam unakuja na 700,000, wenzako wanakuja kwa lift hapa.
Bishop, mimi Mungu amenipa neema fulani kuangalia 700,000 2007.
700,000. Wakati kuna mwimbaji mmoja simtaji, lakini nimefuatia historia yake, yeye alikuwa anatoka Mbeya anatumiwa nauli, anapanda malori. Wewe umekuja na 700,000.
Mimi nimekuja 700,000 nimeitafuta mwenyewe. Mimi ni muhangaikaji sana.
Ndio.
Yaani mbali na huduma, lakini kuna wafanyabiashara by professional kwa sababu wamesomea.
Unajua jinsi ya kutafuta hela. Nature, wewe ni nature.
Yaani sasa mimi ni nature.
Iko ndani tu.
Yaani iko ndani.
Najua watu wa Mbeya
Ona iko ndani. Kwa nikafight nikapata hiyo 700,000. Lakini nilipofika hapa nikapigwa 700,000, nilipopeleka studio, nilivyoimba kwanza, nilivyosikiliza ile kazi, Mungu akaniambia Edson, hiki sio kiwango ambacho nataka uanze nacho.
ufanyiwa, ndio.
Nikachukua ile master nikaivunja pap 2007. Hakuna mtu amewahi kusikia.
Usikia. Ndio unasema leo mvua za baraka.
Yaani leo ninasema nimeanza kuzungumza. Zamani nilikuwa sina ujasiri wa kuzungumza hivi.
Kuzungumza, sawa, sawa.
Nimeanza kuzungumza baada ya kugundua kwamba Mungu anapomtoa mtu kuna mahali anapitia.
Lazima utoe shuhuda.
Lazima ampe ushuhuda. Nikagundua hii sio kitu rahisi rahisi tu, unasikia tu mtu amejenga amefanya nini, kuna mahali wametoka, lazima upitie vitu.
Uambie watu Mungu kafanya nini. Ametoka. Master.
Master nikaivunja 700,000 sio kizuri.
Kwa sababu umeona kiwango sio kizuri. 700,000 imeenda.
700,000 imeenda. Nakumbuka kipindi hicho kidogo nikajihisi kuzimia, lakini sikukata tamaa, na ndio maana nikaimba wimbo fulani sasa hivi ni mpya kabisa, unasema inawezekana, pambana.
Yeah.
Yule wimbo umebeba namna ambavyo mimi nilifight mpaka kufikia hapa.
Ulipambana, inawezekana, pambana.
Jaribu tena na tena.
Na
Sasa wewe unajaribu tu mara moja, alafu nakata tamaa unanyong'onyea.
waweza ukashajaribu mara 1000.
Mara 1000 unanyong'onyea mara moja. Nikaja mwaka 2008. Nilivyokuja mwaka 2008 nimekuja tena na 700,000.
Ulirudi tena Mbeya.
Nirudi Mbeya.
Ukatafuta tena.
Nikatafuta tena, nikafight. Nikaja tena mwezi wa 12. Nikaja tena na 700,000.
Hebu subiri sana. Hallelujah.
Amen.
Praise God. Hii sio kawaida. Huyu mtu ni mpambanaji. Amekuja na shilingi 700,000 za Kitanzania mwaka 2007, amerekodi, lakini akaona ile quality sio nzuri, akaivunja master.
2007.
Akarudi Mbeya 2008, akaja tena na 700,000 nyingine.
700,000.
Kumbuka ni hapa hapa Mvua za Baraka ndio utapata vitu vizito kama hivi. Watu mlikuwa hamjawahi kusikia. Huyo anatueleza ushuhuda mzito. Kumbuka kusubscribe kupitia Mvua za Baraka Online TV. Ukisubscribe ndio vitu vinakujia moja kwa moja live bila ya chenga, mubashara. Endelea.
Nikaja mwaka 2008 niko na 700,000. Ikafika hapa huku na kule huku na kule, nikaitupa tena 700,000 studio, nikarekodi zile nyimbo kidogo, nilizisikiliza nikaona kidogo, lakini sikupata ule moyo wa kuzipeleka bado, nikaambiwa ziko chini ya kiwango.
Studio. Ukaona nzuri. Kuziachia.
Mungu amenisaidia sana, ninajihojigi mwenyewe kwa hata usiponiambia Edson hii iko sawa, hii mimi huwa siangaliagi hicho.
Kutambua. Unajioji.
Ninajihoji, ninajua ninajihoji, najua hiki kiko sawa, hiki hakiko sawa.
Ni kama neno la maarifa linakujia.
Hata ni kwa neema na rehema, kipindi natoka nilikataliwa mimi, nikaambiwa kazi yako ni mbovu, iko chini ya kiwango, ibadilishe, anze upya.
Ukasema hii ndio nini?
Nikasema hii nzuri, ni sikuvunja ile. Sasa nilipokuja huku mwaka 2008 nikasikiliza, nikaona bado nyimbo ziko chini ya kiwango, nikaziacha. Nikawa ninaenda kwenye mkutano, ninaimba kidogo, nina nani, lakini sikusukuma.
Ukaamua kuishi hapa hapa Mbeya tu.
Hapana, nikarudi kijijini. Hiyo ninakuja, ninarudi Mbeya, nikaenda Mbeya. Nikakaa nikaona hivi nyimbo pana, acha nianze kuzibadilisha. Mwaka 2009 nikatafuta tena hela 700,000 nyingine.
Wewe 700,000 tu.
700,000 tu.
7 ya tatu hiyo.
Saba ya shida moja.
21 hiyo. 2,100,000 unawekeza.
Ninawekeza na hizo hela, sio kwamba ninamfadhili, kuna mtu ananipa.
Unaenda kutafuta, unavuja jasho.
Natafuta kijijini huko na nilikuwa kuna kijiji nilipokuwa nimeanza mapambano kinaitwa Kambasegela.
Kijiji gani kule Mbeya? Wilaya gani Kambaya?
Kambasegela ni halmashauri ya Busokelo sasa hivi. Ya, nimekulia pale.
Oh.
Babangu mimi ni mtu atenende Kyela.
Okay.
Lakini pale Kambasegela ndo mapambano ya hizi harakati mpaka Mwasabwite wa hivi alivyo yalianzia pale kwenye kile Yaani nilikuwa nakata miwese, kuna video yangu ya zamani nakata miwese hii michikichi.
Ndio maisha, ndio amefika hapa. Unauza ndizi, unauza nini? Michikiche mawese.
Nimepanda sana. Sasa kuna kazi ambayo nilikuwa naifanya tulikuwa tunaitwa njemke, ingawa sasa hivi ukikamatwa baba kama biashara ya madawa ya kulevya.
Kama baada ya kulevya haitakiwi.
Ajeje. Haitakiwi. Tulikuwa tunaenda kwa wakulima tunanunua kokoa bichi.
Ndio.
Tunazikausha, tunapata cha juu na sisi.
Okay.
Ndio kazi ambayo imenifikisha nimefika hapa nilipo Mawese. Kazi tulikuwa tunasukuma ile mashine. Watu wa Kigoma wanajua, watu wa Kyela wanajua.
Hata mimi nafahamu jinsi ya kutengeneza mawese.
Unafahamu eh? Yep. Kwa nilipokuja mwaka 2009 ndo nikaingia studio. Wimbo ni Kwa Neema na Rehema, Mungu alinipa mafunuo mwaka 2001.
2001 ukaja kuuimba.
2001 nikapata wimbo sasa kipindi hicho chote angalia sasa Mungu alivyoajabu. 2007 Mungu alinizuilia nisiimbe. Kumbe nilikuwa kwenye mazoezi. Right, kama ninge, kwa sababu nyimbo zote nilizoanza kuimba sijawahi kurudia wimbo. Nina tabia fulani, nikitaka kuanza kitu sirudiagi kitu.
Sawa.
Yaani sijawahi kurudia wimbo, nikianza ninaanza kitu kingine.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja kitu kingine. Nikaja mwaka 2009 ndo nikaingia studio, ndo nikaanza kutengeneza Ni Kwa Neema na Rehema.
Hapa hapa Dar es Salaam tena.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Mbeya hakuna studio.
Mbeya zilikuwepo studio lakini
Lakini si za viwango kama za jiji.
siwezi nikasema kwa sababu kuna watu ambao walitoka Mbeya na walifanya vizuri. Yaani mimi napendaga sana kuisikia msukuma wangu wa ndani kwamba kwa nini nisiende Dar es Salaam?
Vizuri. Msukumo wako ulikuwa jiji. Jiji. Jiji.
Walioko Dar es Salaam si kwa nini nisiende huko huko jiji?
Kama sisi jiji. Nishuke pale.
Niende jijini kama Yerusalemu, nifike Yerusalemu.
Kama Yerusalemu basi iwe Yerusalemu. Sio Nazareti.
Nakumbuka ilikuwa studio fulani inaitwa Place Production.
Ndio.
Alifanya producer mmoja anaitwa Amoroso.
Amoroso.
Amoroso Sound. Hakuamini kilichotokea kwa sababu kipindi hicho hii miziki iliyokuwepo tofauti na miziki ya Kwa Neema. Nilipata changamoto.
Ndio.
Producer kunipa ushirikiano kabisa. Kaniambia, Edson, huu mziki unaofanya haufiki popote. Nikasema producer, acha tu nifanye vile moyo wangu unavyojisikia.
Acha mimi nifanye najisikia.
Tamani yangu katika moyo, nina tabia fulani kwamba mimi napendaga kufanya kile ambacho Mungu ananiambia nifanye.
Na ngoja nikwambie mtazamaji na mfuatiliaji wa Mvua za Baraka Online, kitu kinachotoka moyoni sio artificial, sio bandia. Kitu kinachotoka moyoni ndio wewe. Sasa wakati mwingine kitu kikitoka moyoni, mpokeaji anaweza asiwe na hisia zile ambazo ulikuwa nayo wewe. Kwa hiyo kidogo anaweza kuonekana kama anapinga pinga, lakini kama utakisukuma kama vile ambavyo moyo wako umeshawishika, ndio utapata matokeo kama ambayo amekuwa ameyapata Edson. Hebu endelea.
Nashukuru Mungu sana, ilikuwa ngumu, lakini 2009 hiyo.
2009
Nakumbuka tumeshaifanyia mixing nini. Nilipokuwa natembea kipindi hicho hatuna hata simu, sina hata simu ya smartphone kusema umekuja ujumbe urekodi utunze nani.
smartphone.
Nilivyokuwa na nani nikashangaa natembea kwa mguu, nimekosa hata hela ya kupanda bodaboda, kupanda bajaji, daladala nimekosa.
Daladala.
Nilivyokuwa nakumbuka nikashushiwa hiyo message ya wimbo, verse zote zile ambazo niliimba mwanzoni zikafutwa. Nikashangaa tu zimeshuka verse zote tatu ambazo sijawahi mimi kawaida yangu huwa siandikagi nyimbo.
Ndio.
Sio kwamba siwezi kuandika, lakini naona nikiandika sitapata kile ambacho ninachokifeel kinachotoka ndani.
Kinatoka ndani.
Kwa hiyo napendaga napiga tu muziki, bahati nzuri Mungu amenipa neema. Uwezo ukanidanganya kwamba hiki C, hiki D, hiki F, si nini ya uwezo ukanidanganya.
Unajua kupiga keyboard vizuri.
Sijui vizuri kifo, lakini huwa napiga piga.
Unapiga.
Ko ikashuka ile Ni Kwa Neema na Rehema kuanzia verse ya kwanza mpaka tatu pa. Na nilikuwa nimemsumbua sana producer. Napendaga sana kurudia mimi, napenda kurudia. Napenda kurudia. Nimefika pale nikasema producer usifanye mixing. Kuna kitu nataka niimbe tena sasa hivi.
Sasa hivi.
Bwana Mwasabwite utanisumbua wewe, umenisumbua sana. Sema naomba tu nafasi.
Moja.
Nikakumbuka nilivyokuwa nasoma Biblia, hata Ibrahim akasema mtumishi, naomba tu kwa mara nyingine.
Malai tu.
Mara hii tu.
Malai wakiwemo humo watano.
Kwa kumbe ni desturi ya
Ya watu wa Mungu kusema nipe nafasi nyingine.
nipe nafasi nyingine.
Mungu ana second chance.
Akasema naomba naomba nafasi nyingine.
Tunayo second chance.
Naomba nafasi. Akasema haya. Nikamwambia zifute hizo, akanani kabisa, akasema haya, nabonyeza hapa sehemu ya kurekodia. Ukishindwa ndo hivyo hivyo. Nikasema sawa. Akabonyeza recording. Nikamwambia tu.
Pap.
Nilivyoanza kuimba nikaimba mpaka nyimbo inaisha. Kuanzia pale sikuirudia tena, Ni Kwa Neema. Nimepeleka kwa wasambazaji, wananiambia kazi yako iko chini ya kiwango.
Oh.
Ikakataliwa. Nikarudi kijijini na CD yangu nimetoka.
Na CD yako.
Nilichekwa sana. Nikichekwa, ushauri mwingi, Edson fanya hivi. Unajua kama watu hawajakisikia kitu unashindwa hata
Ukionekana kama unashindwa, wanakuongezea kushindwa.
Edson fanya hivi mara hiki. Mimi nikasema, yani moyo wangu ndani nikasikia kwamba huu ndo wenyewe, subiri tu wakati ufike, Mungu atautambulisha.
Nitautoa.
Nashukuru Mungu, ikaenda Mungu akawatumia watu.
2009 ikapita.
2009 nikaja kuitoa hii kazi mwaka 2010 mwezi wa 6. Mwezi huo nikapeleka kwa wasambazaji wakaikataa, nikarudi kijijini, nikaumwa sana.
Mwezi wa 6 2010.
2010 mwezi wa 6 ikawa imetoka studio ni kwa neema na rehema. Kwa mara ya kwanza nikaimba BCC kwa mara ya kwa Askofu Gamanywa ya BCC ya Maji Meupe.
Mbezi kule. Gamanya ndio. Ah, maji matitu siku hizi inaitwa maji meupe sasa.
Kwa mara ya kwanza Maji Meupe nikaimba ile wimbo pale.
Sio matitu tena. Haleluya. Mbagala kulikuwa inaitwa maji matitu, sasa hivi ni maji meupe.
Sasa hivi ni Maji Meupe. Kwa mara ya kwanza nilivyo ndani hapo sikupataga neema tena ya kuimba popote. Nikaondoka nikarudi kijijini. Nilipofika kijijini nikauza na kasimu kangu katochi, nikapata mtaji tena wa kokoa.
Ukarudi tena hapo.
Nikarudi tena kijijini nikafight.
Nyimbo yako unayo.
Nyimbo zangu zipo zimeshakataliwa, nikasema tu Mungu sasa nafanya nini? Nikajaribu kuuliza shida ni nini, lakini Mungu akiamua